Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hekima sita za kutoka katika maumivu. Ni tafakari nzuri sana, na isikilize na kuisikiliza, na kwa kadri unavyosikiliza utaanza kuona maumivu yakiondoka. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha sana. Hekima sita za kukutoa katika maumivu. Tuanze tafakari yetu na kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 18 na 19. Biblia inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu hapa ni swala la uponyaji, ni swala la kutoka kwenye maumivu. Na hatua ya kwanza anatufundisha msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu iko kesho. Anasema nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Yaani ile mambo yasiyowezekana yeye atayafanya. Sasa tutakwenda kuangalia hizo hekima sita ambazo zinaendana kabisa na hii tafakari ya neno la Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Jambo la kwanza au hekima ya kwanza ni kutambua mipaka ya mamlaka yako. Kutambua mipaka ya mamlaka yako. Huwezi kubadili jana. Jana ilishapita na mambo yake, na huo ndio ukweli unaokuweka huru. Hekima ni kukubali kile usichoweza kukibadili, ili nguvu yako ibaki kwenye kile unachoweza kuamua, yaani leo na kesho. Leo na kesho. Kwa hiyo jana imeshapita, huwezi kuiamua. Kwa hiyo hii ni hekima ya kwanza ambayo inakuweka huru kabisa na habari ya jana na mambo yaliyopita na maumivu yake na masumbufu yake yameshapita. Una haja ya kuyaweka akilini na kuyatafakari. Kwa hiyo ndo mamlaka ya kwanza ambayo unayo ni leo na kesho. Hekima ya pili inasema hivi: kuchukua somo bila kubeba jeraha. Kuchukua somo bila kubeba jeraha. Jana inaruhusiwa kukufundisha, lakini hairuhusiwi kukufunga. Hekima si kukimbia yaliyopita, bali kuyachuja. Chukua funzo, achana na maumivu. Hiyo ni hekima ya pili. Hekima ya tatu, acha kujilaumu kwa maarifa ya jana. Kujilaumu kwa uamuzi wa jana kwa hekima ya leo ni ukosefu wa haki kwa nafsi yako. Hekima ni kuelewa kwamba ulifanya kadri ulivyokuwa unajua au kwa kadri ya ufahamu uliokuwa nao wakati ule. Sasa hivi una ufahamu mwingine uliopevuka. Achana na habari ya jana. Achana na makosa uliyofanya jana. Ufahamu uliokuwa nao jana sio uliokuwa nao leo. Leo umepevuka. Huo ni ushindi. Kujua ulifanya makosa jana kwa Kwa ufahamu wa jana, leo ni ushindi, ni ushindi. Hiyo ni hekima ya tatu. Hekima ya nne, ishi katika wakati wa sasa. Kwa lugha nyingine, ishi leo, usiishi jana. Ishi leo. Ukiishi leo, maumivu ya jana hayana uhusiano na leo. Lakini ukiishi jana, yale maumivu yatatembea na wewe, yale masumbufu ya jana yatatembea na wewe leo. Kwa hiyo ishi leo. Mabadiliko hayaanzi jana, yanaanza leo. Hekima ni kuyatambua maisha kama mchakato unaohitaji uamuzi wa sasa, si lawama za zamani. Hiyo ni hekima ya nne. Hekima ya tano inasema hivi: chagua uponyaji kama uamuzi, sio hisia. Uponyaji hauanzi pale maumivu yanapoisha. Unaanza pale unapochagua kuendelea mbele licha ya maumivu kuwepo. Hii ni hekima ya juu, kuchagua amani hata kama kumbukumbu bado zipo. Hii hekima ya kuchagua uponyaji kama uamuzi inabadilisha kabisa maisha yako. Maumivu yanawezekana yakawepo, lakini unachagua uponyaji, na hapo maumivu yanapoteza nguvu. Hekima ya sita, acha kuangalia ulichopoteza, angalia kile unachokijenga. Maisha hayakusomi kwa kile ulichopoteza. Maisha yanakusoma kwa kile unachoamua kujenga. Hekima ni kuacha historia iwe kumbukumbu na kesho iwe dira ya maisha yako. Hiyo ni hekima ya sita. Hitimishe kwa namna hii: usiruhusu jana iwe gereza la leo. Usiruhusu jana iwe gereza ya leo yako. Kile kilichotokea kilikuwa ni sehemu ya safari, si mwisho wa safari. Umebeba hekima zaidi leo kuliko jana, na hekima hiyo ndiyo ufunguo wa mabadiliko mapya. Acha jana ibaki kuwa somo, si mzigo. Ibaki kuwa kumbukumbu, si maamuzi yako ya sasa. Chagua kuponya moyo wako, chagua kusonga mbele, na chagua kuishi kwa tumaini. Leo ndiyo siku ya kuanza upya, na kesho ni uwanja wa fursa mpya. Mungu yupo mbele yako akifanya jambo jipya. Usiangalie nyuma kwa maumivu, angalia mbele kwa imani. Amani ya moyo wako ni muhimu, na maisha yako yana thamani kuliko makosa yako ya jana. Mungu akubariki sana, na Mungu akupe furaha, na Mungu aondoe kila maumivu na kila masumbufu kwenye maisha yako. Barikiwa mno, barikiwa sana. Amen.